It's not a human eyes.
Macho ya Mungu sio macho ya kibinadamu.
So you need to understand.
Kwa unahitaji kuelewa.
And our understanding is not God understanding.
Na uelewa wetu sio uelewa wa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
That's why when you pray about protection, you can't say Mungu nilinde mimi, nilinde mimi.
Ndio maana unapoomba kwa habari ya ulinzi,
Sijui huyo mwenzangu anahangaika wapi, nilinde mimi. Protect me, oh Lord. And my children.
Nilinde Bwana.
I don't know my husband.
Na watoto wangu. Sijui mume wangu.
I don't know.
Sijui.
Yampate huko, yampate. Umchape na kiboko. You are telling God to beat your husband.
Unamwambia Mungu ampige mume wako
Because you are perfect.
kwa sababu wewe ni mkamilifu.
Your wrong is coming in front of you.
Makosa yako yanakuja mbele yako.
We are still in the journey.
Bado tuko safarini.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Church can stand.
Kanisa linaweza kusimama.
Family can stand.
Familia inaweza kusimama.
It is only when we stand and we pray for one another.
Ni pale tu tunaposimama kuombeana.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Your husband is a drunkard if you see he's a drunkard.
Mume wako ni mlevi kama wewe umemwona kama mlevi,
But if you pray for your husband, he cannot be a drunkard.
lakini ukimwombea mume wako hawezi kuwa mlevi,
He become a Christian in front of your eyes.
atakuwa Mkristo mbele ya macho yako,
Because prayer changes the image
kwa sababu maombi yanabadilisha ile picha
of your neighbor or your husband.
ya jirani yako au mume wako.
Others outside, when they look at your husband, they see a drunkard.
Wengine huko nje wanapomwona mume wako wanamwona mlevi, lakini wewe Mkristo unapomwangalia mume wako unamwona mtoto wa Mungu.
But when you Christian, you look your husband, you see a child of God. We must have different eyes, not like other people of other world.
Lazima tuwe na macho ya tofauti, sio kama watu wa dunia nyingine.
We must have a different eyes.
Lazima tuwe na macho tofauti.
When your neighbor or the people of the world, when they look your husband, they see as a womanizer.
Pale jirani yako ama watu wa dunia wanapomwangalia mume wako, wanamuona kama mpenda wanawake.
When you look your husband, you see a child of God.
Unapomwangalia mume wako unamwona mtoto wa Mungu.
Prayer change the image.
Maombi yanabadilisha ile sura.
Now the family is no longer having unity
Sasa familia haina umoja tena
because you were a drunkard,
kwa sababu wewe ni mlevi,
you were a womanizer, and I'm a born again.
wewe ni mpenda wanawake, na mimi nimezaliwa mara pili.
How can you stand to pray for that person?
Unawezaje kusimama na kumwombea huyo mtu?
There is no way.
Hakuna namna.
But if you stand to pray for your husband, you stand to pray for your wife, indeed, all of you become a child of God before God.
Lakini ukisimama kumwombea mume wako, umesimama kumwombea mke wako, hakika wote mnafanyika watoto wa Mungu mbele za Mungu.
That's why Apostle Paul, he did not allow separation
Ndio maana Mtume Paulo hakuruhusu matengano
for those who believe and those who don't believe.
kwa wale wanaoamini na wale ambao hawaamini.
Amen. I mean, if I accept Jesus to be my Lord and Savior, and my wife, she should not accept Jesus, he said, all of you, as long you are in one body,
Kama nimempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wangu na mke wangu hajampokea Yesu, akasema, wote kwa kuwa mko ndani ya mwili mmoja,
you are children of God before God.
wote ni watoto wa Mungu mbele za Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah. You may not understand the power of prayer.
Unaweza usielewe nguvu ya maombi.
When God, he wanted to kill the people of Israel
Pale Mungu alipotaka kuua wana wa Israeli na kumtunza Musa,
and to keep Moses, Moses said, he said, it's better to kill me,
Musa akasema, akasema ni afadhali uniue mimi,
not them.
sio wao.
If you want to kill, kill me.
Kama unataka kuua basi niue mimi, kwa sababu hata mimi niko kwenye familia hii.
Because even me, I'm in this family. Their sin is my sin.
Dhambi yao ni dhambi yangu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Their sins is my sin.
Dhambi yao ni dhambi yangu.
Because God, when the people of Israel, they commit a sin,
Kwa sababu pale wana wa Mungu wa Israeli walipofanya dhambi, Mungu akakasirika, ataka kuwaua wote
he get anger. He wanted to kill all of them and to keep Moses.
na kumtunza Musa.
Moses said, don't kill them.
Musa akasema, usiwaue, niue mimi kwanza.
Kill me first. Praise God. He said, how can I kill you?
Mungu asifiwe. Sasa nawezaje kukuua wewe?
Because it is not you commit a sin.
Kwa sababu wewe hujafanya dhambi.
See the heart of the true servant of God.
Ona moyo wa mtumishi wa Mungu wa kweli.
He said, me and them we commit the sin before you, both of us.
Akasema, mimi na wao tumefanya dhambi mbele zako.
Because I'm not out of their presence.
Kwa sababu mimi siko nje ya uwepo wao.
I'm inside their presence.
Niko ndani ya uwepo wao.
So together we commit a sin before you.
Kwa pamoja tumefanya dhambi mbele zako.
God did not kill them.
Mungu hakuwaua.
So that heart must be our heart.
Kwa huo moyo lazima uwe ndio mioyo yetu.
If indeed we are saying we are true Christian,
Kama kweli tunasema sisi ni Wakristo wa kweli, Tunaweza kuomba, tunaweza kubadilisha.
We can pray. We can change. I've seen the power of prayer.
Nimeona nguvu ya maombi.
I've seen the power of prayer.
Nimeona nguvu ya maombi.
Young as I am, even if before acknowledging the call of God,
Kijana kama nilivyo, hata kabla ya kutambua wito wa Mungu,
I've seen the power of prayer.
nimeona nguvu ya maombi.
I've seen prayer changing my friends.
Nimeona nguvu ya maombi ikibadilisha marafiki zangu.
I've seen prayer changing my family.
Nimeona nguvu ya maombi ikibadilisha familia yangu.
I've seen prayer changing many people.
Nimeona nguvu ya maombi ikibadilisha watu wengi.
Prayer. Why? Because the prayer is not coming out from the heart that is disturbed with other things of the world.
Kwa sababu maombi hayatoki nje ya moyo ambao unasumbuka na vitu vya dunia.
If you want to see the power of prayer, remove other things in your heart.
Ukitaka kuona nguvu ya maombi, ondoa vitu vingine ndani ya moyo wako.
Life is not tough.
Unajua maisha sio magumu.
Life is very smooth, more than you think.
Maisha ni laini sana zaidi na ufikiri.
Life is tough according to the way you understand life.
Maisha ni magumu kwa namna jinsi ulivyoyaelewa.
Yes. I repeat again.
Narudia tena.
Life is not tough.
Maisha sio magumu.
Life is very smooth.
Maisha ni laini sana.
But life is tough according to the way you understand life.
Lakini maisha ni magumu kwa namna ulivyoyaelewa.
So the level of understanding your life can make you to know life is tough or is easy.
Kwa kiwango cha kuelewa maisha kinaweza kuambia kwamba maisha ni magumu ama ni rahisi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But life is very tough if you think there is the human ability to make a person to succeed.
Lakini maisha ni magumu sana ukifikiri kuna uwezo wa kibinadamu kufanya mtu afanikiwe.
Life is very tough.
Maisha ni magumu.
If you think you can get your life through your mind, it is very tough.
Ukifikiri kwamba utapata maisha kupitia akili yako ni ngumu sana.
If you think you will get life through your education or whatever that you understand, life is going to be tough.
Kama unaweza kusema kwamba unapata maisha kupitia elimu yako ama chochote unachokielewa, maisha yatakuwa magumu sana.
But life is easy if you believe one thing.
Lakini maisha laini kama umeamini kitu kimoja, maisha yametoka kwa Mungu na maisha kweli ni amani.
Life is from God. And the true life is peace. See how simple it is.
Ona jinsi ilivyo rahisi.
If you understand, the life is from God.
Ukielewa maisha yametoka kwa Mungu na maisha kweli ni amani.
And the true life is peace. Because even if you have money, you have cars, you don't have peace, you don't have life.
Kwa sababu hata ukiwa na fedha, una magari, hauna amani, hauna maisha.
So the lack of understanding about life
Kwa kukosa uelewa kwa habari ya maisha
makes people to run away from God.
unawafanya watu wamkimbie Mungu.
I'm here in front of you.
Niko hapa mbele yako.
Other they say in those days, when I started following God, they said, the way you are using, I will suffer in the ministry.
Wengine walisema siku hizo nilipoanza kumfuata Mungu, wakasema namna unatumia utateseka sana kwenye huduma.
I said one thing.
Nikasema jambo moja,
I don't follow Jesus because of money.
sikumfuata Yesu kwa sababu ya fedha, kwa kuwa nina amani.
As long as I have peace, even if I sleep outside, I'm more than rich.
Hata kama nitalala nje, niko zaidi ya tajiri.
Even if you have a billions of money,
Hata kama una mabilioni ya fedha, hauna amani.
if you don't have peace, you have life.
Je, una maisha?
You have life.
Una maisha?
Because if you don't have peace, then you can sleep.
Kwa sababu kama hauna amani hakuna namna ukalala.
How can you sleep?
Unawezaje kulala?
No way.
Hakuna namna.
So lack of understanding life
Kwa kukosa uelewa wa maisha kumewafanya sasa Wakristo waliozaliwa mara pili wanateseka.
makes now Christian and born again suffering. Even if we believe that if God wants you to be rich, you be rich, just be peaceful.
Hata kama tunaamini kwamba kama Mungu anataka uwe tajiri utakuwa tajiri, uwe na amani tu.
If God wants to use you, he will use you.
Kama Mungu anataka kutumia atakutumia.
Don't disturb your heart.
Usiusumbue moyo wako, wewe uwe na amani tu.
Just have peace. The one who allows you to be born,
Aliyeruhusu uzaliwe
he knows about you better.
anakujua vema.
The problem, you are flying out of the time.
Tatizo, unapaa nje ya muda wako, utaanguka.
You will fall down. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
The problem, you want to fly out of
Tatizo, nataka upae nje ya muda wako,
life. It will be very tough.
maisha yatakuwa magumu sana, yatakuwa magumu.
It will be tough. Take this message.
Chukua ujumbe huu.
The level of understanding your life
Kiwango cha kuelewa maisha yako
will make your life to be tough or easy.
kitafanya maisha yako yawe magumu ama rahisi.
If you know the life is peace, my dear, I'm telling you, you will enjoy life.
Kama unajua maisha ni amani, rafiki yangu nakwambia utafurahia maisha.
You'll be more than a person who has a billion of money.
Utakuwa zaidi ya mtu aliye na mabilioni ya fedha.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
I don't know what I'm saying.
That's why our Christian life now,
Ndio maana maisha yetu ya Kikristo sasa
we are no longer enjoying it.
hatuyafurahii.
We are not enjoying it.
Hatuyafurahii.
We are born again, but we don't enjoy Jesus.
Tumezaliwa mara pili, lakini hatumfurahii Yesu.
Lack of understanding life.
Kukosa uelewa wa maisha.
We are Christian, born by grace.
Ni Wakristo, tumezaliwa kwa neema.
As I said,
Kama nilivyosema,
I said one thing.
nisema jambo moja.
Jesus, He's a King of kings.
Yesu ndiye mfalme wa wafalme, ni mtawala mbinguni na duniani.
He's the ruler of heaven and earth. All the riches belong to him.
Utajiri wote ni wake.
He can give anyone that he want to give.
Anaweza kumpa yeyote anayetaka.
But when he looked at us, he said, I have money.
Lakini anapotuangalia asema nina fedha naweza kuwapa, na dhahabu naweza kuwapa.
I can give them. I have God. I can give them. I don't even want them to suffer.
Sitaki watoto wangu wateseka.
But all the things, it's just useless.
Lakini vitu vyote hivi havina maana yoyote.
They may have all the things, but still, they may be a slave.
Wanaweza kuwa navyo vyote hivi, lakini bado wanaweza kuwa watumwa.
They may be more than poor.
Wanaweza kuwa zaidi ya umaskini.
One thing they need is peace.
Jambo moja nahitaji ni amani.
Meaning peace is more than anything in this world.
Maana amani ni zaidi ya kitu chochote hapa duniani.
So our riches as a Christian, it is the peace of the Lord in your heart.
Kwa utajiri wetu kama Wakristo ni amani ya Bwana ndani ya mioyo yetu.
Peace will make you to wait upon the Lord.
Amani itakufanya umsubirie Bwana.
Peace.
Amani.
If there's no peace, there is no you can wait.
Kama hakuna amani, hakuna namna ukasubiri.
You'll be rushing and suffering.
Utakuwa unakimbilia vitu na unateseka.
Life is the steps.
Maisha ni hatua.
There is no way you can follow the steps until you have peace.
Hakuna namna ukaanguka. Hakuna namna ukafuata hatua, ni mpaka uwe na amani.
Life is the steps.
Maisha ni hatua.
There is no way you can follow the steps if you don't have peace.
Hakuna namna ukazifuata hatua kama hauna amani.
You are praising devil for no reason.
Unamsifu shetani bila sababu yoyote.
For no reason.
Bila sababu yoyote.
Devil, he's blocking me.
Shetani ananizuia.
Wherever I go, he's blocking me.
Kila ninakokwenda ananizuia.
I'm going this way, he's blocking me.
Naenda huko ananizuia.
I'm going this way, he's blocking me.
Naenda huko ananizuia.
I'm suffering.
Nateseka.
I'm suffering.
Nateseka.
My wife pray for me.
Mke wangu niombee.
This battle is serious battle.
Hii vita imemaanisha sana.
You are fighting yourself, you say battle is too tough.
Unapambana mwenyewe, unasema vita ni ngumu.
I mean, you are beating yourself.
Maana yake unajipiga mwenyewe.
And you are saying the battle is tough.
Na unasema vita ni ngumu.
Take this. It will help you.
Chukua hili. Litakusaidia.
Life is all about being joy.
Maisha ni yote kuwa na furaha.
Whether you have or you don't have.
Iwe unavyo ama hauna.
As long as spiritual you have peace.
Kwa kuwa ndani ya roho yako una amani.
You are more than any rich in the world.
Uko zaidi ya utajiri wote hapa duniani.
You will sleep well. You will wake up well.
Utalala vizuri.
You will dance.
Utaamka vizuri. Utacheza.
You will do everything.
Utafanya
Even your faith will be a clean faith.
Hata sura yako itakuwa ni sura nyeupe.
Why? What make your face to be clean?
Nini kinafanya sura yako iwe nyeupe?
The peace inside of your heart.
Ni amani ndani ya moyo wako.
If I cannot teach you the value of the peace,
Kama sijakufundisha thamani ya amani, nini kingine zaidi?
what else? What else?
Nini kingine zaidi?
If I cannot teach you the truth about the peace
Nisipokufundisha kweli kwa habari ya amani ya moyo wako,
of your heart, what it I can teach you?
Kitu gani kingine naweza kufundisha?
Because nothing is more value more than peace inside us.
Kwa sababu hakuna kingine chenye thamani zaidi ya amani.
If there are anything that is more value more than the peace,
Kama kuna chochote kina thamani kuliko amani,
our Lord Jesus Christ, the one we accept him with all of our heart, and he saved us by his grace, he could give all the things we need.
Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye tumempokea kwa mioyo yetu yote na ametuokoa kwa neema yake, angetupa hivyo vitu vyote tunavyohitaji.
But when he look at us, he know one thing.
Lakini anapotuangalia anajua kitu kimoja, wanahitaji amani.
They need peace. In order us to live a long life,
Ili tuishi maisha marefu,
we need peace to drive us.
tunahitaji amani ikae ndani yetu.
It is us we can accept the peace
Ni sisi tunaweza kuipokea amani
if we are not drive the things of the world.
kama hatuendeshwi na vitu vya dunia.
That's why I say some people it's very hard even to be the partaker of the work of God.
Ndio maana baadhi ya watu wanakosa hata kuwa sehemu ya kazi ya Mungu.
It's very hard.
Ni ngumu sana.
Why?
Kwa nini?
They believe if they give money for the kingdom of God, they lose.
Wanaamini kama wakitoa fedha kwenye kazi, kwenye ufalme wa Mungu, wanapoteza.
Money is just a number,
Fedha ni namba tu,
but peace is a life.
lakini amani ni maisha.
Money, it is just a number.
Fedha ni namba tu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 30.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
It's just a number.
20, 30, ni namba tu.
A number can drop, but not peace.
Namba inaweza kushuka, lakini sio amani.
That's why the peace of the Lord is permanent.
Ndio maana amani ya Bwana ni ya kudumu.
Do you want to be rich?
Je, unataka kuwa tajiri?
Allow peace to drive your heart.
Ruhusu amani iendeshe moyo wako.
Do you want to live a long life?
Je, unataka kuishi maisha marefu?
Do you want to live a long life?
Unataka kuishi maisha marefu?
Allow the peace to drive your heart.
Ruhusu amani iendeshe moyo wako.
If peace is not driving your heart,
Kama amani haiendeshi moyo wako, utakufa kijana.
you will die young. Our riches as a Christian is peace.
Utajiri wetu kama Wakristo ni amani.
Peace makes you to be comfort in everything.
Amani unakufanya uwe na utulivu katika kila kitu.
Whether you have money or you don't have money, there is no you can disturb your heart.
Uwe na fedha ama hauna fedha, hakuna namna ukasumbua moyo wako.
Even your prayer, even your praise
Hata maombi yako, hata sifa zako
is good before God.
ni nzuri mbele za Mungu.
When you pray and you cry, meaning your tears is joy before God.
Unapoomba na kulia na macho yako ni furaha mbele za Mungu.
Change the understanding of the life.
Badilisha uelewa wa maisha.
In those days, I was doing a lot of things.
Katika siku hizo nilisema, nilikuwa nafanya vitu vingi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
I was driving the world.
Nilikuwa naendeshwa na dunia.
But when God said, come,
Lakini Mungu aliposema, njoo,
I want to use you.
nataka kutumia, wewe ni wangu.
You are mine. I said, what earth?
Nikasema, nini kingine?
I obey his voice without expecting anything.
Nilitii sauti yake bila kutarajia chochote.
With all the suffering.
Mateso yote nikakubali.
And my suffering was a joy.
Na mateso yangu ilikuwa furaha.
Why?
Kwa nini?
Because my life, it was a peace.
Kwa sababu maisha yangu ilikuwa ni amani.
We are here and we are going somewhere.
Tuko hapa na tunaelekea mahali fulani.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But if we allow the peace to drive our heart.
Lakini tukiruhusu amani iendeshe mioyo yetu.
Remember, why I'm saying this.
Kumbuka kwa nini nasema hivi?
Because we don't invest, we don't have even the heart to pray for others.
Kwa sababu hatuna hata mioyo ya kuombea wengine.
Because how can we pray for others if we keep looking what we are going through?
Kwa sababu unawezaje kuombea wengine wakati unaendelea kuangalia unachopitia?
It cannot.
Haiwezi kuwa.
It cannot.
Haiwezi kuwa.
We are selfish even in our prayer.
Ni wa binafsi hata kwenye maombi yetu.
Why?
Kwa nini?
Because we are more looking what we are going through.
Kwa sababu zaidi tunaangalia tunachopitia.
And what we are going through broke us even to pray for others.
Na tunachopitia kinatuzuia hata kuombea wengine.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You will never lose anything if you make the right decision.
Hautapoteza chochote ukifanya maamuzi sahihi.
There is no way you can be happy in the decision that you make
Hakuna namna unaweza kuwa na furaha kwenye maamuzi uliyofanya
if you don't have peace inside of your heart.
kama hauna amani ndani ya moyo wako.
Take it.
Chukua hilo.
You may receive this message.
Unaweza kupokea ujumbe.
Yes, you may say, I'm ready to pray for others.
Ndio utaweza kusema niko tayari kuombea wengine.
But your prayer cannot work
Lakini maombi yako hayawezi kufanya kazi
if inside of you is not pure.
kama ndani yako hauko safi.
If inside of you you are disturbed with other things, you cannot have the right decision.
Kama ndani yako unasumbuka na vitu vingine, hauwezi kuwa na maamuzi sahihi.
That's why nowadays Christians will become the people of just trying, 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 trying,
Ndio maana siku hizi Wakristo tumekuwa watu wa kujaribu, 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 kujaribu.
trying, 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 trying. You try this, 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 you try all the year.
Tunajaribu hiki, tunajaribu hiki, tunajaribu hiki, tunajaribu hiki, tunajaribu hiki, tunajaribu hiki. Miaka yote Tunajaribu hiki, tunajaribu hiki, tunajaribu hiki, tunajaribu hiki, tunajaribu hiki.
Try this, try this, try this, try this, try this. You're trying, trying, trying. The time is going.
Unajaribu, unajaribu, unajaribu. Na muda unaenda, miaka inaenda.
The age is going. Trying, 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 trying.
Unajaribu, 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 unajaribu.
Life is not about trying.
Maisha sio kwa habari ya kujaribu.
Life is about doing.
Maisha ni kwa habari ya kufanya.
Praise God, hallelujah. What I'm saying, life is not about what?
Mungu asifiwe. Nimesema nini?
It's about trying, eh? It's about what?
Maisha sio kwa habari ya kujaribu, ni kwa habari ya Ni kwa habari ya kufanya.
Doing it. God, He was not trying to create the world.
Mungu hakuwa anajaribu kuumba dunia.
He was creating the world.
Alikuwa anaumba dunia.
Let there be, let there be, let there be, let there be, let there.
Iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi.
He was doing it.
Alikuwa anafanya na vitu vikawa natokea.
And things come to pass. We are Christian.
Ni Wakristo.
Our greatest is peace in your heart.
Kilicho kikuu ni amani ndani ya mioyo yetu.
Let us remove anything that is disturbing in our heart
Acha tuondoe chochote kinachosumbua mioyo yetu ili kwamba tuokoe wengine.
in order to save others. It's very good to see others, they are joyful.
Ni nzuri sana kwamba kuna wengine wana furaha.
It's very joyful.
Ni furaha sana.
It's very joyful.
Ni furaha sana.
Very joyful.
Furaha sana.
Take it.
Chukua hili.
It will help you. And it's my prayer for you.
Litakusaidia. Ni maombi yangu kwako.
Praise God, hallelujah.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.